Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-kabair al-ishraku billahi. Kama dhambi makubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika shirki ni swala zima la kumwegemea au kumtegemea mtu ambaye kutegemea kiumbe katika lile ambalo yeye astahiki kutegemewa katika hilo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaka tamima ukila ilayhi wa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, hakika yule mtu ambaye mwenye kuning'iniza irizi, basi mtu huyu ameitegemea irizi hiyo, na mtu huyu amemshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa kuning'iniza irizi hiyo. Jambo hili la kuning'iniza irizi ni jambo ambalo limeenea katika jamii za wale waabudia moto, lakini limekwenda jambo hilo muda mrefu, limeingia katika jamii ya Kiislamu. Kwa jambo hili ni jambo la maasiya, ni jambo ovu na ni dhambi katika madhambi makubwa ya kutungika irizi. Ima baadhi ya watu hutungika irizi katika magari yao, wengine hutungika irizi katika majumba yao, milangoni au katika kona za majumba, wengine katika sehemu zao za biashara. Si hivyo tu, wakati mwingine pasi na aibu, basi wengine hutungika katika uvaa mikononi au shingoni, wengine wanaojificha huweza kuvaa viunoni, mpaka kiunoni amevaa irizi, au kuwavalisha watoto ambao wamezaliwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria au awjadahum min al-adam, kwa sababu moja ama nyingine watu wakawavalisha irizi. Kwa jambo hili ni dhahiratun sayyi'a, ni mwenendo mbaya na ni mwenendo wa shirki. Jambo hili inatakikana kwamba tujiepushe na jambo hili, kwani ni jambo ambalo linaweza likapelekea kupukutisha amali zetu. Kwa nini ufunge irizi? Kwa nini uvae irizi? Unataka nini? Aliyakuwa wewe ni Muislamu na mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dua za aina mbalimbali ambazo zipo katika sunna, dua zipo ndani ya Qur'ani. Si hivyo tu, hivyo hivyo fundishwa mambo ya ruqya ya kisheria. Sasa kuna haja gani tena mtu akawa yeye anatembea na mzigo? Mtu anatembea na mzigo ikiofanya kwamba mzigo huo ndio kinga, au ana mzigo huo anawavisha na kuwabebesha watoto wake. Kwa hiyo hii ni tabia na ni mwenendo wa kishirikina, ni mwenendo mbaya kabisa. Kama mtu yeye anavaa irizi, basi aikate irizi yake, au kama watoto wake anawavalisha irizi, basi akawavue au achie Allah subhanahu wa ta'ala, na ile kinga yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakiwa nyiradi za asubuhi na jioni. Muumini asubuhi baada ya kumaliza kuswali salati al-fajr, basi nyiradi za sala, kisha analeta zile nyiradi za nini, adhkaru sabah wal masaa, hivyo hivyo la asri au baada al-maghrib, anafanya hivyo hivyo. Haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kujikinga na mambo mabaya. Hivyo hivyo mtu anapotaka kuingia sehemu kuna dua, hivyo hivyo kuingia masokoni, kuingia msikitini, kuingia katika mji, kuingia katika kijiji, zote kuna dua za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari za maeneo hayo. Sasa kuna haja gani na hitaji gani tena mtu akajivishe irizi aliyokuwa yeye ni Muislamu? Je, hatuna yakini na Mola wetu? Hapana, tuna yakini na zile ahadi na maelekezo zote tuna yakini. Sasa hii ni dhaifu iman. Kwa ndugu zangu, usikum wa usi nafsi Na usieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na dhahira hii na mwenendo huu, mwenendo wa kishirikina, mwenendo wa kuvaa irizi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Unasikiliza Mashobe Media.